Wanafanya wanafukuza mwizi kimya kimya, Hawa expose zile za chini chini wanazozifanya.
Naam.
Wapo sahihi, kwa sababu kama unataka kusajili mtu inabidi useme na msajili huyu ili usikie comment za mashabiki, wachambuzi, uone kama anafaa akija. Lakini Simba ni kama wanapiga chini chini, wapo sahihi ama ipoje hiyo?
Sasa unajua usajili sometime itabidi waepuke pressure za mashabiki. Unajua sometime Simba na Yanga ni vilabu ambavyo mashabiki ndio wana nguvu kubwa.
Kabisa.
Wakisema leo fulani atoke, anatoka kweli. Sasa viongozi wa Simba, jua Simba ina misimu minne haipo kwenye nyakati nzuri. So far viongozi wanatafuta namna ya kurudisha timu kwenye mstari. Ndio maana wametuliza sana, na saizi ukumbuke Simba ina changamoto takriban wachezaji magolikipa wako majeruhi, kwa na wana CAF Champions League na wanahitaji watu kufuzu, watu watake kusikia story Simba imesha group stage, watu watakaoone Simba inafanya miujiza.
Ndio.
Na hakuna mwana Simba ambaye aliyekata tamaa, kwa sababu ni klabu ambayo mashabiki tu kwanza huwa hawajakata tamaa. Yani wanaamini bado, yani bado wanaamini watafuzu. So far viongozi, kwa sababu kuna sajili zipo zinatajwa. Unajua kocha Steven Barker ujio wake, kitu ambacho amekizungumza ndani ya klabu, hajataka wachezaji wapigwe mkono wa kwaheri direct.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliomba mapinduzi, wachezaji wote waende kule akawaone.
Ndio.
Baada ya mapinduzi ndo mtasikia sasa, mtaanza kusikia thank you za Simba, selection yake.
Anafanya selection yake. Yeah.
Ndio maana kina Ladack Chasambi, Duchu na kwa mfano ungekuwa unajua bado wachezaji wamepelekwa Mapinduzi, wanacheza na wachezaji wa level ya kati, lakini bado hawa prove wrong, yaani hawa prove wrong.
Kabisa.
Hivi kwa mfano ingekuwa mechi ya juzi ya Mapinduzi, Duchu na Ladack Chasambi, ingekuwa ndio ule mtihani kwamba ndo nectar hapa brother, unapimwa kipimo cha hakika, alikuwa ni bye bye, alikuwa ni bye bye kwa sababu ilikuwa ni poor performance ya Bajaber.
Ni mtihani wa mwisho wa maamuzi. Hata Bajaber pia.
Unajua mchezaji siku zote, mchezaji bora, yani hata kama amekaa nje kwa muda mrefu, anapoingia uwanjani zile basic za mchezaji, basic za mchezaji unaziona. Ukimwangalia Bajaber anapambana zaidi kurudisha fitness yake. Saizi anakaba, saizi anakaba kabisa, unamwona mchezaji ambaye anakaba uwanjani.
Kabisa.
So far Simba sababu za kikacheo za chini chini zipo, kuna wachezaji kwamba inasemekana wamesharudi, wapo pale unyamani, ni swala la muda tu.
Nikisalia hapo hapo umenikumbusha kwamba kuna wachezaji baadhi yao wamesharudi na miongoni mwao ni kama Triple C Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Nikwambie, yani watu wanaweza kuwa wagumu kuelewa kuhusu issue ya Triple C, lakini mimi binafsi hivi Triple C, kwanza nikuulize, umemwona Mapinduzi akiwa na Singida Black Stars amecheza?
Ndio nimeona. Hajacheza.
Ila umemwona na Singida
Ah, yani nani yupo Singida mpaka sasa hivi.
Kule Zanzibar umemwona?
Yupo Singida.
Zanzibar umemwona?
Ah, Zanzibar sijamuona, lakini najua kwamba yupo Singida.
Hakuitwa national team ya Zambia, ila Chama, issue ya Chama iko hivi, Chama anarejea Simba. Yani viongozi wa Simba wako serious zaidi kupata saini ya Chama Clatous. Wanataka kumtumia kwa muda mchache kwa sababu Jean Charles Ahoua, Raja Casablanca, kocha Fadlu anamtaka. Sasa wanahitaji namba 10 ambaye kutokana na staili ya uchezaji wa Simba anaweza kananilia, na iko live kwamba kocha Steven Barker alikuwa anamtaka Chama na Dr.
Ndio.
Khalid Aucho kutoka Black Stars, lakini Dr. Khalid Aucho ameshindwa kuungana na Chama Clatous kuelekea Simba kwa sababu anasema kwamba anaheshima na klabu fulani anaiheshimu alipotoka upande wa kweli ya anaheshimu na Yanga.
Ah, si Yanga tutaje tu ndio kwamba anaheshima na Yanga.
Kwa hiyo anaamini kwamba akienda pale kuna namna fulani status yake itafanyaje, itabadilika. Lakini kocha Steven Barker alikuwa anamhitaji na Dr. Khalid Aucho, lakini kwa issue ya Chama na Chama kashawasili tayari, kwa hiyo ni masuala tu ya muda.
Ah, bana Kasim. Tunamsikia James akisema kwamba Chama kashawasili tayari Simba Sports Club. Aliondoka hapa mara kwanza akaenda.